Commandments. Yarejo kama ingeni hizi vitu unazifanya kila siku na ukiulizwa na kanisa ingine unaona kama kitu umepotea. Hujapotea. Hizo vitu sisi ya ingine aliwasha, alisema tunaamini kwa Roho Mtakatifu. Na mwingine aliuliza hapa, na nafikiria hata Primate amejaribu kuichambua. Yesu alipokuja, nyinyi waleje ndio mnafukusha shetani pale. Tunafukuza ama tufukushi? Sasa ile unafukusha shetani, unauliza ule mambo mangapi? Mangapi? Nani? Ngamanika. Nani yuko hapa? Tunauliza matulizi. Huyo mtu anamuuliza ndani ya yule ni yule mtu amekufa. Na huyo unataka kutoa hii kitu kwake yule mtu mzima. Maana inamaanisha unaongea na watu wawili mara moja. Yule amekufa ambaye anasumbua huyu, alafu huyu unamfukuza na mwambia enda motoni, na huyu anasimama na anatembea. Hata Primate amesema walifanya hiyo kwa njiani kama mwingine anakufa, wakafukuza shetani. Maana ni Yesu oyalongama ya ngamoto kwa ngama ngima. Hizo zote tuko naye. Lakini hatuchukui time. Rosari, mbona ataongeaje? Atakuongelesha kuisaidia na hiyo yako. Atakusumbuaje na rosari? Unajua Wakristo hawajui rosari ama katena ni Biblia tayari. Hii kitu ni Biblia, hakuna kitu mwenye mtu atakwambia. Kwa maana ukikuja hapa ndio tunaita imani ya watume. Ukikuja hapa ni utukufu kwa kila kanisa ya Mungu. Ukikuja hapa Salamu Maria ile ya malaika. Salamu Maria umebarikiwa kuliko wanawake wote. Ukikuja hapa inategemea na ile mstari unataka kusema, ama mdiero mokwongo Yesu akatokewa na jasho. Hiyo ni sheitani. Yaani kwa mama. Ukikuja hapo useme nini methali inaitwa Matendo ya kwanza, Yesu alitokewa na damu Gethsemane. Hiyo ni sheitani. Yaani kwa mama. Unatembea na kitu mzuri, ukidanganywa ndio utadanganyika. Hii yote ukifika hapa tu sasa ni Msamaria. Ukifika hapa ya pili unasema Yesu aka utoe Yesu licho lingine kwa tena. Akachapwa mjeledi. Akafungwa akachapwa mjeledi. Yesu akafungwa kwa miti akachapwa mjeledi. Ukifika hapa ya tatu unasema Yesu akawekewa taji la miiba. Huyo mwalimu aliona nini? Msidanganyike wale watu mnasoma ati mtu akikwambia toa hii kitu tupe, hii sio shetani. Hii unatembea na Biblia kwa hii. Unatembea na Biblia yote, imebeba mambo ya Yesu yote kwa shingo yake. Hilo kama ni. Kwa hivyo nashukuru sana Primate, nashukuru sana kwa hizo maswali yote tumepata leo. Nimefurahi sana. Nimefurahi, nasema asante. Wale tupate maswali hizo kwa next seminar. Tena tuzilete. Lakini nimekuomba kwa hizo mambo machache madogo. Kwa hivyo mambo leo mmeleta maswali mahali inastahili kabisa. Mambo ya maombi Primate walipewa. Waende watengeneze hizo, waangalie mambo ya baba, hata hii mambo ya kuongezeka, wao ndio walipewa. Kuna jambo lilitokea Busia. Kuna kitu ilikuwa inaingia kwa kanisa ambayo sio yetu. Si mlipewa kwa apostolic. Mwende mtengeneze, mrudishia nini, na leo imejitokeza Mombasa. Na hata kabla hiyo Mombasa, mimi nilikwambia tu jambo moja. Nilikwambia Mombasa ukitaka nyimbo, baba alirecommend zile nyimbo za chuo cha sala ile ya kwanza, chuo cha sala ile ya kitabu. Hapo imebeba ve, kuna nyimbo hapo ndio imebeba asirege, hapo sijui imebeba nini. Baba alicomment hizo wimbo, tuimbe hizo kwanza. Kwa hivyo ikiwa tunatafuta hizo nini, tunaangalia, tunangoja kutoka kwa Primate, weka tu kanisa ikue tu kwa njia. Vile niliona juzi kuna huyu ule mwalimu aliuliza directors wa youth, ule profesa ule mama alisema, mnatengenezea hawa watoto mtihani, mbona hamwatengenezei viti inaonyesha kanisa yenu? Nikasema kweli, kama ule director wetu angewafanyia wale watoto setting ambao tunaenda maandamano na zile nyimbo huwa tunaenda kwa maandamano, wale watoto si wangevunja record.
Kwa maana swali litokea hapa, kwa nini tunatembea na Biblia yetu tukienda kwa maandamano? Unaona vitu simple na ni ngumu. Na hizo zote Baba ndiye aliweka. Asanteni wageni, leo mafundisho ilikuwa ya wageni, sitaki nipite hapo. Sawa.
So leo najua mimi nilikuja kama nimechelewa, lakini nilikuwa nataka ni handle lakini inaitwa doctrines of the church kindani, na kwa ajili ya time niliona kama watu watachoka, lakini nimefurahi kwamba watu wanakaa. Kwa doctrines ndio ningefafanua mambo mengi sana, kwa sababu ni kimila ya dini yetu, imani yetu ni nini. Ndio amejaribu kusema, daktari amesema, mimi nilisema tunaamini Mungu mmoja. Tukasema hata Utatu Mtakatifu tumesema. Kuna vitu vingine ambavyo tujasema katika imani yetu, hatusalamiani kwa mikono, hatutembei ndani ya compound ya kanisa na viatu, na kunywa maji ambayo imechemshwa, hatuvai nguo fupi. Hizo zote ni sheria ambazo tutakana tukiwa na. Sasa hatukusema hizo kwa sababu ya time, lakini nasikia watu wataenda mpaka Taita Taveta. Kama mtu ako na nguvu akuje huko tutafafanua kindani sana. Matakatifu bi lelo ponjarieko Nyasaye
Imiwa teko mamako wach maber nikech Kristo Ruodhwa.
Rodho wichele moa
Ywakewa mondo sulwe malo.
wale
Nyasaye jachwech kendo jawar jomoyie duto. Ikony jotichni machwo gi mamon manie purgatori. Maricho duto mondo iwene Jehova. Ing'wonone agochonwa ndalo duto. Kuom lemo maber nikech Kristo Ruodhwa.
Samaria ipungine majawi kumani Yesu nyathi majawi.
Maria Matakatifu mi Nyasaye.
Nyasaye.
Wakwayonwa joketho kawuono gi
Wewe mwenye uwezo Baba, tunasema asante. Tulianza nawe Baba, tumeongea na watoto wako, wanaondoka sasa, wanarudi katika manyumba zao Baba. Kila mmoja aende na baraka yako, aende na amani yako, washindie magonjwa na taabu mbalimbali. Bariki Mombasa yote Baba, na kuomba uwaunganishe kwa nguvu zako, wakuwe mfano kwa taasisi zingine zote Baba, na kuomba watumie malaika na watakatifu wasimamie wote. Samaria ipungine majawi kumani Yesu nyathi majawi. Nyasaye. Baba, nakuomba kwa ajili ya kamati kuu, wasimamie wote Baba, waunganishe pamoja, wajenge kanisa lako Mesia. Ulisema kwamba wenye viti ndio watajenga Legion Maria, wapatie maarifa, wapatie nguvu Baba. Mungu wa ishara Baba, na kuomba wasimamishe kwa nguvu zako. Samaria ipungine majawi kumani Yesu nyathi majawi.
Maria Matakatifu mi Nyasaye. Ikwayo joketho kawuono gi
Kumbuka askofu wako umemtuma hapa Mesia, pamoja na makasisi wako wote, mashemasi na wamadha, walimu, wanakamati wote wa Mombasa, na katika mkono wako, brothers na masista, simamia wote Baba kwa huruma wako, wakuwe na neema ya maombi kama zamani Mesia. Samaria ipungine majawi kumani Yesu nyathi majawi.
Maria Matakatifu mi Nyasaye.
Nyasaye.
Ikwayo.
Komesie
Amen.
Yesu Kristo.
Mondo wapwoye ndalo duto in nying amen.
Kek Matakatifu
Ikechowa,
Maria Majakweti.
ikwanewa.
Hap ma Nyasaye Wuon, hap ma Nyasaye Wuowi, hap ma Nyasaye Chuny Matakatifu, obedi kodwa waduto manyaka chieng' higni gi higni.
Amen.
Mano en wach Nyasaye.